Hello na karibu katika siku ya saba ya darasa hili la jinsi ya kujiandaa kisaikolojia kuweza kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet. Na siku ya leo I have something very very special kwako. Kwa hivyo kama nilivyo promise jana, nataka ni share story na wewe ya mmoja wa mwanafunzi wangu anaitwa Tatu Omari na jinsi alivyoweza kutumia mtandao wa internet kukuza biashara yake kutoka kipato cha shilingi 300,000 kwa mwezi hadi milioni 6 kwa mwezi. Lakini kabla sijafanya hivyo, kwanza nataka nikupe hongera hongera kumaliza mafunzo tuliofanya siku 6 zilizopita. Natumai umekuwa ukifanya mazoezi na kuanza kupangilia mambo yako ili uweze kujiandaa kwa hatua zinazofuata. Now, tukirudi kuhusu story ya mwanafunzi wangu Tatu Omari, yeye alikuwa katika very hard time katika biashara yake, alikuwa na struggle kupata wateja na kuuza bidhaa na huduma kwenye mtandao. Ndipo ipo siku alichukua programu yetu ya Online Profits University na ikaweza kumsaidia kukuza hicho kipato. Na ushamaliza hatua ya kwanza ambayo ni kujiandaa kisaikolojia. Hatua zinazofuata ni kwanza, hatua ya pili ni kuelewa upo katika biashara gani. Hatua ya tatu ni kujibrand na kujiposition. Kujiposition vizuri kwenye mtandao ili kuweza kuwafanya wateja wawe tayari kununua bidhaa au huduma unayotoa. Hatua inayofuata ni kujenga jukwaa, na hii ni hatua muhimu sana. Jukwaa ni kundi la watu ambao wanakujua, wanakupenda, wanakuamini. Kwa hivyo inafanya process ya kuuza ni jambo rahisi sana. Hatua inayofuata kufanya mauzo na kumiliki mfumo ambao utakusaidia kufanya mauzo kila siku au kila wiki. Na hatua ya mwisho ni kukuza biashara yako. Kwa hivyo nakukaribisha katika programu yetu ya Online Profits University. Tuna offer sasa hivi, kwa hivyo bofya link iliyokuwepo chini kuweza kuwa part ya hiyo program. Kwa hivyo sasa hivi nataka usikilize interview ambayo namfanyia mwanafunzi wangu Tatu Omari na jinsi program hii ya Online Profits University imemsaidia kuweza kukuza kipato chake kutoka 300,000 hadi milioni 6 kila mwezi. Kwa hivyo bila kupoteza muda, namkaribisha Tatu Omari.
Thanks.
Mtafurahi sana leo. Live ya leo itabadilisha maisha yenu. Kwa hivyo kama hamna kalamu na karatasi, basi chukueni kalamu na karatasi. We are going to I'll tell you one thing. Labda nikuambieni kitu kidogo kuhusiana na Bi Tatu. Kitu ambacho nimekiona ambacho yeye anacho na ninahisi kwa nini amepata mafanikio makubwa. Actually she's a bit unique nikicompare na wanafunzi wangu wengine, na uniqueness yake inatoka sana. This is my observation. In fact, nilikuwa naangalia Facebook page yako na baadhi ya video zako ulizokuwa unarusha, na one of the things is kufocus katika kuuza product, una focus katika kutatua matatizo ya wateja wako. That is the biggest thing ambayo nimeona, na hilo personally naona ndio jambo ambalo linawaangusha watu wengi sana. Wana hamu ya kuuza bidhaa kupita kiasi mpaka wana lose track wao wanatakiwa kufanya nini. Kwa hivyo I think sitaki kumsemea mwenyewe, atakuja kuexplain mwenyewe. Kwa hivyo karibu Tatu katika live ya leo. Tumefurahi sana kuwepo hapa. Mimi binafsi nimefurahi na uhakika ambao wamehudhuria hapa nao wamefurahi. Naona watu wanazidi kuongezeka tu kila sekunde, kwa sababu watu wana hamu ya kukusikiliza. Kwa hivyo labda swali la kwanza nataka of course kujitambulisha, wewe ni nani na unafanya nini?
Asante. Unanisikia?
Nakusikia vizuri tu.
Asante sana dokta. Mimi kwa majina naitwa Tatu Omari Saif. Ni mama, ni mke, ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara, ni mshauri wa mambo mbalimbali katika jamii, lakini pia nashauri sana kina baba ambao wana upungufu, wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.
Kuweza kutumia njia za asili kabisa bila kutumia dawa yoyote yenye kemikali au kusisimua misuli kuweza kuondoa tatizo. Lakini pia ni mtu ambaye na sikubali kushindwa.
Ah, okay.
Huyo ndio Tatu.
Okay. Na kweli hilo naliona, I feel the energy katika video zako, hata katika mazungumzo yako, unajua huyu ni mpambanaji. The way yani nilivyokusoma. So that is very good. Kwa hivyo ujasiriamali ulianza lini? Safari yako ilianza lini? Na ulivyoanza mpaka ulipofikia sasa hivi, umekutana na changamoto gani na umefanya nini hadi kuweza kufikia hadi hapo ulipofikia?
Asante. Mimi safari yangu kwa kweli imetoka mbali sana. Mimi ni mwalimu by profession. Nilikuwa nafundisha Lugoba Sekondari Chalinze, chemistry biology, ni mwalimu wa chemistry biology. Nilianza kazi mwaka 2002, lakini kama unavyojua tena mshahara wetu sisi walimu ni changamoto kwa sababu tunategemea mshahara tu, hatuna marupurupu ya ziada. Kwa hiyo kazi kwa kweli inakuwa kidogo tough. Kwa hiyo kama kawaida binadamu yoyote ambaye ana utashi, nilianza kupambana na maisha kuweza kutafuta njia za kujiongezea kipato. Kwa kweli wakati ule naanza kazi nikiwa junior sana, nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo tu kwamba ili niweze kujiingizia hata kidogo tu, nisubiri kwamba hadi mwisho wa mwezi ufike. Kwa kuwa mshahara wenyewe ndio ulikuwa ukutani, wanasema vijana kwamba tarehe 15 mshahara umeisha. Usipoangalia utaishia kwenye madeni tu. Mshahara ukiupata unalipa madeni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikasema kwa kweli kwa staili hii ya maisha mimi naona sitaweza kufika pale ambapo nataka kufika. Of course safari yangu ni ndefu sana, nitaelezea kwa ufupi maana naweza nikaandika hata kitabu. Mimi nilikuwa napambana sana biashara ndogo ndogo, lakini wakati ule 2002 wale ambao wakati walikuwa tayari wameshaanza kazi.
Kama biashara gani na biashara gani umefanya?
Yes.
Kama biashara gani na gani ulifanya?
Nilifanya biashara kama za kuuza nguo, nimefanya biashara za kuuza nguo nimefanya sana.
Yes.
Biashara ambazo naweza nikasema ambazo ni significant ambazo mtu anaweza akaiona yani ikashikika, ni kuna biashara nilifanya ya kuuza uyoga, ya kutengeneza mwenyewe uyoga. Nilitengeneza banda langu nyumbani pale nikalima uyoga, lakini kwa bahati mbaya sikupata mtaalamu wa kuweza kunionyesha kwamba uyoga conducive environment ili uweze kustawi inatakiwa iweje. Kwa hiyo kweli nilipata, lakini baadaye nikaona hautoki vile unavyotoka, ingawa kwa kweli soko ni kubwa. Kwa mtu ambaye anaweza kutengeneza uyoga anaweza akatengeneza, soko ni kubwa. Mimi binafsi na wakati huo nilikuwa tayari nimeshapata transfer kuja Lindi. Hapa nilipo naongea nipo Lindi. Kwa hiyo nilihama kule Lugoba nikaja Lindi. Kwa hiyo ile connection ya na yule mtu ambaye alikuwa ananisimamia kutengeneza kwa kweli ikawa kidogo inasumbua. Lakini pia nimefanya biashara ya kutengeneza viatu.
Ah,
Kama nilivyosema mimi ni mpambanaji. Nilifanya biashara ya kutengeneza viatu. Nilikuwa sisi tunaita ni kaloko ka industry, kaloko. Sio industry kwa sababu ni ka medium scale, sio akakuwa small size, medium.
Ndio, industry. Ndio.
Nikamweka mtu ambaye ni ndugu yangu kabisa, akawa anasimamia. Kwa kweli biashara ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri, tulikuwa tunatengeneza yani production ilikuwa kubwa. Nilikuwa na haya mafundi mpaka kutoka Arusha, wale wanaotengeneza viatu vya Kimasai vile, zile walikuwa wanaita nani za Kimasai. Kwa kweli mapato yalikuwa mazuri.
Ndio.
Kama unavyojua tena binadamu, mtu akaingia tamaa, hatimaye akaharibu ile biashara. Kwa sababu tu nilikuwa nategemea mtu ili niweze kupata kipato. Kwa hiyo nikaona hizi kwa kweli ni changamoto. Nikaendelea na maduka hali kadhalika. Mimi nimepambana sana. Kwa kweli historia yangu naweza nikaandika kitabu. Lakini pia nikaingia kwenye network marketing. Yote ni katika kutapatapa tu, kutafuta ili kuweza kujiongezea kipato. Kweli niliingia nikawa nauza, nilikuwa natumia Facebook profile yangu ya kawaida inaitwa Tausume. Na ukienda kuangalia hivi ninavyosema vya uyoga ama viatu ya Kimasai unaweza ukayakuta. Yako chini kidogo kwa sababu ni siku nyingi sana, lakini unaweza ukayakuta haya ninayosema ni ushuhuda sahihi. Kwa hiyo nikawa natangaza bidhaa zangu. Mimi niko kwenye kampuni fulani ya network marketing. Kwa hiyo nikawa natangaza kule, kumbe nilikuwa nakosea. Baada ya kupata kozi kutoka kwa Dr. Said Said, mheshimiwa sana, kwa kweli ndio hivyo nikaanza kuona mambo yanaanza kubadilika kidogo kidogo. Facebook, Insta ilitoa kutoka kwenye laki zile 2-3 nilizokuwa nikipata kwa kawaida, nikafika mpaka milioni 2 nilifika. Of course safari yangu ya mafanikio ilianza kidogo kidogo, lakini ni baada ya kupambana sana.
Ndio. Na unakumbuka kipindi gani ulichukua kozi ya Facebook Insta?
Facebook, Insta nakumbuka sina nani kama ilikuwa si mwezi wa 12 nafikiri, mwezi wa 12 wa kwanza hapo katikati hapo ndio nilianza kuchukua nani course.
Ah, okay. Ehe.
Kwa hiyo nikaanza kwa kweli,
Then baadaye ukaja, najua baadaye ukaja kuchukua.
nikaanza kupambana.
Endelea, endelea.
Nikaanza kupambana hivyo hivyo, tunaendelea. Mimi niko katika hiyo kampuni wakati huo nilikuwa bado sijaanza kutoa huduma ninayotoa sasa hivi, na wala nilikuwa sijui maana hata primary field of interest nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa na post kule kwenye profile yangu ya kawaida. Kwa kweli nilikuwa napata mapato lakini sio makubwa, lakini nilikuwa sijui kwa nini sipati mapato makubwa. Lakini baada ya kuchukua kozi nikafundishwa kwamba unatakiwa uwe na kijiwe ambacho kitakusaidia kujibrand. Of course nitakuja kuelezea hapo mbele kidogo nimefanyaje ili niweza kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo ndio hivyo nikaanza kuona naongezeka wala kwenye ile kampuni kama wanajua kuna kitu kinaitwa CC. Mimi nilikuwa nauza mpaka 10 CC through Facebook na I mean Facebook Insta program. Nilikuwa nauza mpaka 10 CC. CC faida yake ni milioni 2. Nafikiri wenyewe wananielewa ninavyosema hivyo. Na nilikuwa napita sometime mpaka na nikapanda mpaka cheo kutoka assistant supervisor mpaka supervisor just by retailing na kuunga watu wachache sana. Nguvu kubwa nilifanya mwenyewe. Kwa hiyo ndio huo upambanaji ninaosema. Kwa hiyo nashukuru sana dokta kwa kweli. Kwa hiyo mapato yakaendelea.
Ah, okay.
Yes, dokta.
Sasa kitu gani umefanya ku transition kutoka kipato cha milioni 2 mpaka milioni, najua sasa hivi una generate zaidi ya milioni 6 kwa mwezi, kitu ambacho watu wengi wana dream kuweza kufanya. Umefanya nini hapo katika what happened?
Wakati naendelea na kozi ya Facebook Insta, ulitangaza kwenye grupu kwamba unataka kuanzisha programu ambayo ni kozi special, ukawa na unatushauri sisi wanafunzi tuweze kujoin, ni inaitwa Online Profits University. Kwa kweli kusema la haki, hii kozi ndio imeweza kunitransform hivi nilivyo. Yeah. Imeniongezea kipato kwa yani kipato kikubwa sana.
So kitu gani? Sasa ndani ya hiyo program nilizungumzia hatua sita unazotakiwa kufuata kuweza kukuza biashara yako. Kipengele gani kimekupa impact kubwa katika mafanikio yako?
Kipengele ambacho kimenipa, of course kuna hatua sita kama ulivyosema. Hatua ya kwanza nilisoma
Kipengele gani kimekusaidia kwa nguvu zote ukasema da, hapa hichi kitu ndio ikakusaidia kwa kiasi kikubwa?
ya kwanza nilisoma branding.
Branding. Ah, okay.
Branding.
Ah, okay. So umeielewa vipi branding na vipi ukaitumia katika biashara yako? Kwanza labda tuwafahamishe wanaosikiliza, kuna watu wengine hawaelewi branding ni kitu gani. Labda wewe umeielewa vipi, kisha na mimi nitatoa input yangu kuhusiana na branding.
Nilivyoelewa mimi branding ni kwamba unatakiwa sasa, kwa Kiswahili fasaha ni nini? Yaani unatakiwa, mimi kama mimi niliamua kujibrandi mimi mwenyewe, yaani kujiweka katika position ya kuwafanya watu waamini kwamba mimi naweza nikawashauri, mimi nina sifa ya upole, nina sifa ya ukarimu, natoa bidhaa ambazo zina ubora, ni mcheshi, ni mtu ambaye naweza nikasaidia watu. Lakini pia niliunganisha na brand identity ambao nafikiri ulitufundisha kwenye kozi ya Online Profits University. Brand identity ni kuwaaminisha watu kwamba wewe kweli ule ukarimu kweli unao, ule upole kweli unao, na utafanyaje?
Exactly.
Utatumia logo. Ulitufundisha jinsi ya kutengeneza logo. Of course mimi nilitengeneza na nilikuambia dokta, nimetengeneza, lakini naona ananiambia nilipie, ukasema hiyo unatakiwa ulipie, ukanielekeza nyingine, ingawa sikuweza kui accomplish. Lakini pia unaweza ukatumia tovuti, unaweza ukatumia Facebook page, unaweza ukatumia hata jinsi vile unavyoongea na adhira yako. Kwa mfano mimi ninapoongea, hata ukiangalia kwenye zile nani screenshot ninavyotoa pale, yani inaonekana kabisa mimi ni mtu ambaye namthamini mteja, namuelimisha tatizo lake ni nini, na nashukuru kama kweli amefanikiwa. Kwa hiyo yani ile lugha ninayoitumia inaonyesha yani, na kama ni kusympathize na sympathize naye. Kwa hiyo inaonekana kabisa mimi nafanya nini, namsaidia na siko after money. Kwa hiyo hicho nafikiri kimenisaidia sana.
Ah, okay. Labda kwa wasikilizaji nataka niongeze point moja hapo muhimu, na hili jambo nimekuwa nalisisitiza sana hata ndani ya course. Branding, wanasema Jeff Bezos, yule founder wa Amazon.com, anasema branding ni maneno ambayo mteja wako atasema kuhusu wewe nyuma ya mgongo wako.
Kama wewe hupo pale, yule mtu akiulizwa Tatu ni mtu aina gani, yale maneno ambayo anasema, that is your brand. Kwa hivyo yule mtu anakuchukuliaje? That is your brand. Sasa brand identity ni let's say logo, website, Facebook page yako, ile image ambayo unatengeneza ili watu wapate kuifahamu brand yako. Now branding is very very important, na kosa kubwa ambalo labda watu wengi hususan katika network marketing naona wanafanya sana ili kosa, wanajaribu kubrand kampuni badala ya kujibrand wao wenyewe. Mtu anaanza kusema mimi niko kwenye kampuni fulani, nunua bidhaa yangu, njoo huku tutatengeneza hela nyingi, instead of yeye kuwa ndio product kwa macho ya watu, yeye ndio kuwa brand. Na kitu kimoja ambacho naweza kusema umefanikisha sana ni wewe kujitumia wewe kama wewe kama brand yako katika nani. Okay? So umetumiaje branding sasa katika mtandao wa Facebook sasa kuweza kuconnect na watu na kufikia hapo ulipofikia?
Asante. Jinsi nilivyotumia branding, kama nilivyosema, nimejibrandi mimi mwenyewe ili watu wanijue kwamba mimi kama kutokana na ile primary field of interest yangu. Of course kuna vitu vingi nafanya kwenye page, lakini kutokana na primary field of interest yangu kwamba mimi ni mtu ambaye nasaidia wababa ambao wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kuweza kuondoa tatizo bila kutumia bidhaa zenye kemikali. Hiyo ndo nani yangu. Kwa hiyo hata ukiangalia kule na video zangu nyingi zinazungumzia hiyo kitu, ingawa huwa nachanganya ili hadhira isiwe bored. Hicho ndo nacho, lakini mimi nani yangu ni hiyo. Kwa hiyo nilichofanya mimi baada ya kujibrandi nikaanza kutengeneza video ambazo zinaendelea kunisaidia kujibrandi. Kwa hiyo zile video
Labda kabla hujaendelea, na maanake umezungumzia primary field of interest, na nafikiria kuna watu wengine hawaelewi hicho kitu ni nini. Labda nijaribu kufafanua. Kwa hivyo kila mmoja wetu, watu wengi wanapenda kuuza bidhaa na kutengeneza pesa, lakini ukiulizwa swali, wewe ni mtaalamu wa kitu gani au unataka uwe umebobea katika kitu gani, watu hawana jibu. Kwa hivyo that is the primary field of interest. Unataka ubobee katika jambo gani? Si ndio au sio? Ndo nilivyofundisha. So unatakiwa ubobee katika jambo fulani. Kwa hivyo wewe ukaamua unataka kubobea katika jambo gani?
Mimi nikaamua kwamba nitabobea katika hili jambo la kuwasaidia kina baba kuondoa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa kutumia life, kuchange lifestyle tu. Lifestyle, just lifestyle.
Jamani, sijui mnasikia, mnaelewa? Kwa wale ambao wanasikia na kuelewa, wekeni dole tujue kama tupo pamoja. This is very very important kwa sababu mara nyingi nikikutana na watu, especially kwa mfano wewe unauza products za network marketing na unauza products nyingine ambazo si za network marketing, lakini kwa vile umejua unabobea kitu gani, haijalishi product gani unauza, kwa sababu wewe kazi yako ni kusolve problem ya kina baba kuondokana na tatizo la nguvu za kiume, si ndio? Haijalishi kama kuna product ya network marketing, product ya kawaida au product yoyote, at the end of the day lengo lako ni kutatua tatizo la mteja wako. Okay? So yeah, so ukaingia katika Facebook. Yeah, so how did you use Facebook sasa kuweza kujibrand vizuri?
Of course ndio nikatumia hizo video, lakini katika kutumia video nilikuwa nahakikisha kwamba ile video inaleta message ambayo itamfanya mtu awe attracted, lakini pia nikawa na offer value. Ukiangalia katika peji yangu, peji ni ya kitotototo, ni ya kijingajinga fulani unaweza ukasema hivyo, lakini ukiangalia utakuta kule ndani kuna value za kutosha sana, kiasi kwamba mtu akiingia, mtu mpaka mwingine anakuja Facebook anakwambia, "Madam, thank you so much, yani umenisaidia, nilikuwa sijui, nimefanya mazoezi tu yale uliyosema, kegeli, squatting, sijui nini, hali yangu imekaa vizuri." Kwa hiyo namwambia sawa, lakini pia kuna formula naweza nikakuandalia, nikafanya consultation na wewe, utatakiwa ulipie 20,000, kama utaweza nitakupa full package. Anakubali, anakwambia kama yale pale amenisaidia, naomba unipe full package. Yes.
Labda subiri kidogo tu, ili wengine wasije wakawa wamemiss kitu hapo. Tuseme mimi na hilo tatizo ambalo wewe una solve, nikafungua katika page yako, then napata kitu gani pale? Kwa hivyo napata ujumbe gani?
Ukifungua page utaona vitu vingi. Kwanza utapata value, lakini pia
Kwa mfano Labda niwe more specific. Kwa mfano ndo tuseme mtu ana tatizo labda la upungufu wa nguvu za kiume. Katika video ambayo unazungumzia ile topic, ataona nini? Una promote bidhaa, unamwambia akupigie, yani what value are you really giving ambayo in such a way that yule mtu anavutika kuja kwako? Na wengine, kwa sababu naona wengine wanatengeneza video lakini wananiambia, "Dr.
Okay.
Said, mimi natengeneza video lakini watu hawarespond." So what is so special about your video? Una kitu gani ndani ya video yako ambayo watu wengine katika video zao hawana?
Nimekuelewa dokta. Mimi katika video zangu zote ukiangalia video zote ukiacha hizi za products hizi nani za field of interest yangu ukiziangalia zote zinatoa elimu. Yaani nimebase kwenye educational based marketing. Natumia sana ile. Kwa hiyo mimi natoa elimu. Natoa elimu kwa jamii na nawaambia mtu ukiwa na tatizo, ukiwa na uelewi unaweza ukanifuata. Na hata kuna video zingine nasema huna haja ya kunifuata WhatsApp. Just follow hii page, angalia kuanzia chini mpaka juu utapata full package. Na hata ukisema hivyo wanakufuata, wanakuwa so much interested. Wanaona kabisa wewe you are not after business. You are there to help them. Hiyo nafikiri inanipa credit sana.
Okay. So that is the jamani, mnaona hiyo, that is the secret. Na hili jambo tuna sisi katika group yetu ya Online Profit University, Facebook, Insta, tunalizungumzia sana hili. Give value katika soko lako. The more value you give, the more attractive you become. Ndio unakuwa na uwezo wa kunasa. Ukitaka kunasa wateja, basi wape vitu bure na uwape kwa nia safi. Na hili jambo jingine, kuna wengine wanajaribu kuwapa watu kitu cha bure, lakini nia yao sio safi. Mtu, hebu nijaribu kumpa kitu bure ikisha nipate kumuuzia. Nia yako iwe safi, whether atanunua hanunui, it is not your problem. Wewe kazi yako is to offer value katika soko, kama sisi tunavyofanya live sasa hivi. Najua wengi wenu hamtonunua product zetu, lakini tunatoa value hapa sasa hivi bure kabisa. You're getting my point? So that's very very important. Okay? So sawa, mtu ameingia ameona, kwa mfano hapa sasa, kwa sababu nataka leo mwage siri kisawa sawa, manake ulivyoshare testimonial yako, labda nikuambie kitu ambacho sijakwambia. Ulivyoshare testimonial yako katika group yetu, kwa kipato chako yani inafika 6 million and above kila mwezi, kwanza sikuamini, ndo nikakupigia, ndo maana sikucomment.
Na nilijua kwamba ukuamini. Nilijua.
Nikasema hata nikupigie simu nihakikishe kwanza, then niangalie what, ikisha nipate uhakika wa information. Then nikaenda katika page yako ya Facebook, nikawa naangalia zile videos, na in fact hata video moja nimeifungua hapa pembeni, ambayo hii unazungumzia nini? Hii video imenusuru ndoa za watu wengi mno mno, ndio kichwa cha habari. Hii video imenusuru ndoa za watu wengi mno. Kwa hivyo nazungumzia tatizo la upungufu nguvu za kiume, na naiona hii videos ina views 129,000 na watu 1793 wameshare ile video. That means wameipenda ile video, zaidi ya watu 1000 wameshare ile video na kuna comment zaidi ya 1000. Now of course najua wanaosikiliza hapa watataka kujua how, nataka nitumie lugha nzito kidogo, how the hell umeweza kupata views 129,000 katika video yako? What did you do? Umefanya nini mpaka ukapata views nyingi hizo na comments nyingi na watu wengi wakashare? What did you do? Watu wengi wanarusha video na nao hapa naona video zao kwa sababu na huwa nafuatilia, na wengine ni wanafunzi, lakini wakipata views 500 wanashangilia, lakini wewe hapo una views 129,000.
Kwanza
Labda wengine mliokuwa hamuelewi hili jambo, ni sawa sawa na watu 129,000 wameona video hii hapo, watu 129,000. Na ndio maana baada ya kuona hii video nikajua kutengeneza 6 million is nothing. Kwa views hizi, this is a lot of views. So how umefanya nini kuweza kupata views nyingi namna hii?
Cha kwanza kama nilivyosema, message iliyopo ina attract mtu kuweza kuangalia na kumwambia mwenzake. Wengi waga wanapeana, anamwambia nenda kaangalie. Lakini pia nilikuwa na boost video, nimeiboost.
Of course.
Yes.
Ulikuwa unalipia matangazo, na ukilipia una spend shilingi ngapi?
Yes.
Maanake kuna watu wengine nikiwaambia jamani, spend pesa, this is the fastest way kutengeneza pesa kwenye Facebook na Instagram ni kulipia matangazo. Watu wengi sana waoga kulipia matangazo. Wewe ulikuwa una spend labda ukilipia tangazo una spend let's say dola ngapi?
Mara nyingi nilikuwa na spend 3, sometimes 5, lakini nikiangalia hiyo
Unasikia jamani? Kwa hivyo una spend unapata results, ikisha baadaye una spend tena hivyo hivyo, si ndio? Mpaka zile views zimeongezeka.
yes.
So yeah, nilivyoona hata mimi nilihisi utakuwa umefanya hivyo kwa sababu video ni ya mwaka jana, nikawa najua unaendelea ku spend, which is a very very good strategy, which is a very very good strategy. Na kwa sababu naona watu wengine wanatengeneza videos nyingi sana ili wapate views nyingi, na pengine katika hizo videos 50, kwa mfano mtu anatengeneza videos 50, pengine ana views 100, 100, 100, 100, 200, 300, ukicombine zote hazifiki hata views 1000 au kama pengine views 2000 maximum. Lakini wewe video moja ambayo umeona hii video ina umuhimu, umelipia matangazo mpaka ukawa unapata nani engagement nzuri. Okay? So which is a very very good strategy. Kitu gani chengine ambacho unahisi imekuletea impact kubwa? Maanake vile vile nilikuwa napitia katika comment, kuna watu wengine wanajaribu kukukandia, wanajaribu kukuchallenge manake, na ulikuwa una respond. So how did you interact na wale watu mpaka watu kweli wakaona you are genuine na wakawa wana spend pesa na wewe?
Nilikuwa nawaelimisha, nikiona mtu amecomment vibaya natoa elimu, namuelimisha kwamba ulichosema sio sahihi, yani namuelimisha, na nikiona kwamba anazidi na mbana.
Ah, okay.
Nikiona anazidi ataharibu page na mbana.
Na okay, na wale ambao walikuwa wanauliza kuhusu services zako, wanaotaka huduma zako, how imetoka vipi kuanzia mtu kukutumia message mpaka anaingia anakutumia pesa mkononi? What was the whole process? Mtu ameangalia video, okay, amevutiwa na video, then hatua inayofuata pengine ana comment, anakuuliza swali. Kweli yani mpaka anakuja na kulipa, yani what was the process?
Kwa yani mimi sijui nielezee ninavyofanya, labda nitakuwa najibu swali lako.
Ndio utakuwa unajibu swali ukielezea unafanya.
Of course nikishatoa zile video pale na mwisho katika video zangu nyingi naelezea, ndio na offer value, natoa ile elimu bure, lakini at the end of the video huwa na make na tunasema na call for action. Na call for action kwa kumwambia kama una tatizo unaona umeshindwa kulitatua kwa kutumia njia hizi, unaweza ukaniona kwa namba hiyo hapo ili niweze kukupa maelezo zaidi.
Exactly.
Kwa hiyo baada ya hapo unakuta WhatsApp kule imejaa. Ikishajaa sasa ndio unaanza ile kuweza kuonyesha ile brand identity yako, kwamba mtu anakuja na kuelezea, unamuoji, unapata historia yake, unampa ushauri, lakini pia unamwambia kama ungeweza kuna hiki kitu unaweza kikakusaidia zaidi, lakini unatakiwa uchangie, kwa sababu lazima nifanye consultation ya kina na wewe.
Okay.
Mimi siwezi kuchukua yani muda wangu, si unajua tena niko busy sana.
Exactly.
Yes.
Kwa hivyo una charge consultation, I believe ni 20,000, au sio? Kwa hivyo kwa siku unaweza,
20,000 20,000 consultation pamoja na kumhudumia.
sorry, 20,000.
Be?
Ah, okay. So
Yani ni full package, consultation na kumhudumia 20 tu na mchaji.
okay. Lakini hapo hajanunua product yoyote bado.
Hapo hajanunua product, hiyo ni huduma tu nampa. Yaani ile elimu ambayo nampa kwamba unatakiwa ubadilishe lifestyle, unatakiwa ule hivi, fanya mazoezi haya, nampa mlo kamili ni nini, namwambia. Yes, spice zile ambazo tuna nutrients za kutosha nampa, unakuta tatizo linaisha tu, wala hata haichukui nani.
Ah, okay.
Okay. Na wengine hata hawahitaji product manake, si ndio manake?
Wengine hawahitaji, lakini kwa mimi kwa sasa hivi, of course, unajua Watanzania tuna mentality mbaya sana. Tunaamini sana kwenye dawa. Ndicho nilichojifunza pia. Yaani mtu kimwambia tu formula anakwambia mimi nataka dawa, nilisikia kwamba una virutubisho, wananijua kwa sababu nafikiri watakuwa wanaambiana. Sasa kwa sasa hivi katika kampuni yangu virutubisho havipo ambavyo ni ndio kwa ajili ya tatizo hilo. Kwa hiyo sasa nina orodha ndefu. Yaani kama virutubisho vingekuwepo ningefika hata milioni 10 kwa mwezi faida. Ningeviuza sana, kama niliweza kuuza 15 cc nafikiri ningefika hata 20 cc just for retailing.
Okay. Okay. Sasa nataka kuwapa message wanaosikiliza. Jamani, I hope mnasikiliza na kuenjoy. Sasa now the beauty, labda niseme kitu ambacho I was very impressed. Kwa siku kwa mfano unaweza ukapata ukatoa yani ukapata watu wangapi wanalipia consultation labda?
Kwa siku, kwa weekdays sifanyagi kazi kwa sababu mimi niko busy sana kazini. Kama nilishakwambia doctor, behind nani kitu gani kiko nyuma yangu. Niko busy sana kazini, lakini kwa siku nimekosa sana watu wanne, sometimes watatu, watano, wa sita. Kama juzi ile niliyotuma nafikiri ni wanne wale, kama sio wanne watano. Lakini weekend ndo nafanya, yani nafanya vitu vya ajabu sana. Mimi ikifika Ijumaa ile jioni na boost yale matangazo yote ambayo yanahusu hilo tatizo. Alafu Jumamosi mimi nashinda ndani siku nzima.
Okay.
Yaani napika kabisa, nikishamaliza nakaa hapa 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 nilipokaa hapa na simu yangu naanza, yani ni watu wanakuja tu. Kwa hiyo unaweza kukuta Jumamosi umetengeneza hata 200,000, 300,000, hadi na Jumapili, Jumamosi na Jumapili 200,000, 300,000 mpaka 400,000 sometimes. Kwa hiyo unakuta ndio maana hiyo unavyosema milioni 6 mtu anashangaa. Yaani wala msishangae jamani. It's real. Yes.
Na that means hizo ni pure profit kwa sababu hakuna physical product ambayo umeuza, na hapo physical product kuna mauzo yake pembeni.
Yes. Just my knowledge.
Okay? Jamani, sijui mnasikia, kama mnasikia na kuenjoy, naombeni mcomment. Are you enjoying this? Na wengine wanasema that's very powerful. Tunahitaji tuione page. Nafikiria anayetaka kupata more information anaweza akamtumia private hapo kwenye Instagram, ataonyesha. Okay, asante sana, nimepata kitu doctor, 100% I got you doctor, that's very powerful, nafuatilia. Omar anasema Dr. Said alikuwa nakataza kweli, nilikuwa nakataza kuboost. Unajua kwenye Facebook, and I'll tell, na nitalisema hili katika Facebook, kuboost ni aina ya matangazo ambayo ni engagement ad. Engagement ad ni matangazo ambayo watu wana comment na kulike. Na kuboost kwa matangazo mengi haifanyi kazi vizuri, lakini kwa tangazo hili imetokea vizuri kwa sababu ni engagement. Watu wameengage, watu wana comment, watu wana share, ndio maana imekusaidia sana. Na one thing, na boosting inafanya kazi katika product, katika mara nyingi matatizo ambayo ni common kwa jamii.
Yes.
Na kwa mfano kitu kimoja, I'll tell you this, kwa watu ambao wana promote products za afya au ambazo zinamfanya yule mgonjwa anaona aibu kuenda kwa daktari, basi zile kuuza online you can sell like crazy. Bawasili, nguvu za kiume ni matatizo ambayo mtu anaona aibu kuonana na daktari. They are very very powerful. It sells like crazy and I'm telling you. Na kama uamini, hata ukienda YouTube angalia matatizo gani ya kiafya yanapata views nyingi.
Yes.
Yale matatizo ambayo yanapata views nyingi ndo kama hizo ambazo sasa vitu kama topic kama hizo ukiziboost nani response inakuwa nzuri mara nyingi, lakini kwa vitu vingi ukiboost it doesn't work. Okay, kwa hivyo that's one. Another thing labda naweza kusema, one thing of course katika marketing you do not fix something that is broken, wanasema hutengenezi kitu ambacho hakijavunjika. Kwa hivyo hapo tatu nitakwambia uendelee hivyo hivyo, sitakwambia uache, lakini there's another strategy ambayo unaweza ukatumia which could be even more effective.
Lakini sitokuambia ufanye kwa sababu unachofanya kinafanya kazi. Okay? Na actually katika course yangu ndo nilikuwa na concentrate katika ile strategy. Ikisha maybe kitu ambacho imefanya boost ifanye kazi vizuri sana kwa sababu ametumia tangazo la video linalotoa value. Kwa sababu ile video tayari ina create mazungumzo. Kwa hivyo boost ni engagement, ni aina ya matangazo ambayo ina create mazungumzo na ile form ya manake ungebandika nani picha tu, response isingekuwa nzuri kama video. And that's the advantage of boost. Ungeboost picha, response isingekuwa kama hiyo. Okay, kwa hivyo I hope Naso tuna enjoy sana. I'm glad una enjoy, I'm enjoying kabisa. Zuhra Simba, very interesting. Faraja kusikia hela raha doctor. Tuna enjoy. Okay, vizuri sana. Mie kichwa kinaumwa ninavyosikia pesa. Musa enjoy, tuna enjoy. In fact we got knowledge from her, tuna enjoy. Wow, very exciting tao. Nimekubali na wewe. Dada Tatu uko vizuri. Umeni-inspire sana. Tatu na inspire watu mundani.
Nashukuru.
Kemi Chris chukua Omar anamwambia Kemi Chris chukua hatua, na Omar na wewe chukua hatua vile vile. Halima Nyumba, hongera dada Tatu. Okay, labda mpaka hapo nataka ni summarize. Kwa hivyo jambo la kwanza kubwa ulofanya, umespend pesa katika kusoma. This is something very very important. I am telling you and I always say this, okay?
Yes.
Mimi nikiwaambia the amount of money nimespend kupata hii knowledge nilokuwa nayo, wengine mnaweza mkaniona na matatizo ya akili. I spend a lot of money katika kulearn. This is very very important. Kwa hivyo kama wewe upo hapa unahangaika kutengeneza pesa, is because pengine hujapata ile knowledge ambayo itakusaidia kutengeneza pesa. So you need to focus katika kuinvest. Hilo jambo ambalo umefanya na umenunua course zote ambazo tulipromote, umenunua. Huja question, umesema okay, I'm going to buy this and jambo la pili umeamua ku take action. So wengine wamechukua course, they are not getting results. So hivyo you take massive action. Kukaa weekend siku nzima asubuhi mpaka jioni kuwahudumia watu, that is crazy action ambayo watu wengi they are not willing to do. Okay? Jambo la tatu baada ya kuchukua course, of course ya nikizungumzia Online Profits University, umejua umuhimu wa branding, umetoa maamuzi kwa okay, mimi nataka kujiposition kwenye soko kama mtaalamu wa kuwasaidia akina baba kuondokana na tatizo la nguvu za kiume. Ushakuwa clear, you are very clear unataka nini. So that's very very important jamani. Mlokuwa na kalamu na karatasi andikeni jamani. This is very very important. Then ukasema utatumia medium, njia ya video kuweza kujibrand mbele ya macho ya watu. Na baada ya hapo of course hujaacha tu video imekaa hewani. Na this is one very big mistake nayoona. Kuna watu wengine nimewapa chat, and this is something ambayo hata jana nilikuwa nazungumzia katika group yetu, nilikuwa nawaambia jamani, kuna challenge huwa nawapa kila mara. Tengenezeni video, mwisho wa video weka call to action, ikisha boost ile video. This is something very simple, kila mmoja wetu anaweza kufanya. And I'm telling you, labda niwe wazi, hata Tatu mwenyewe atakuwa ni shahidi wangu, hakuna kitu kikubwa sana katika peji ya Tatu. It is not sio peji ya kitaalamu ukasema ukiingia yani utavutiwa. Hata video yako unatumia ni si simu ya mkononi. Hakuna.
Hii simu of course video kwa mara ya kwanza nilianza kuomba watu wawe wananichukua video zile za chini chini zote nilichukuliwa na mtu. Lakini nikaona kwamba napata changamoto, mtu sometime anakuwa busy alafu namuomba, ikabidi hii ninayotumia hapa saizi ni pad. Kwa hiyo nikabidi ninunue pad. Hii pad naitumia hapa nyumbani. Na ukiangalia video nyingi, ili kochi nilokalia hapa ndilo ambalo video zangu za hivi za juu juu zote. Yaani mimi huwa nachukua video asubuhi, nikishaamka nikiwa na fresh mind, nakuja nakaa hapa na simu yangu, naweka hii pad yangu, najirekodi mwenyewe, wala sina photographer wala sina editor. Yaani mimi nikisha record
Ndio hapo. Hamna editing, na unabofya record, unaongea, umemaliza, umebofya, umemaliza. Kwa sababu kuna watu wengine nawaambia fanyeni video, inabidi nitafute cameraman.
yes, na
Cameraman, tuko katika social media, simu yako ni kamera, wewe ndio cameraman, ongea. Na mimi nilikuwa naangalia video yako ya mwanzo kabisa, na ya baadaye, kila ukishoot video kunakuwa na improvements, confidence inaongezeka na yani that's how what happens. Kwa hivyo video, and I'm telling, naambia watu jamani, video it can change your life. Video marketing can totally transform your life. Na Facebook is a very good, Facebook wanapenda sana video. Na ukiona video watu wakawa na like na kucomment, basi yani watakusaidia kuisambaza kwa watu mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Unailipia matangazo kidogo tu, basi ile video ina boost. Kwa hivyo umerekodi video, umelipia matangazo na hujaacha kulipia matangazo, kila mara unaiboost video ile. Ikisha kitu kimoja ambacho which I was impressed, sikuwa una videos nyingi, ni videos chache, lakini unaziboost videos zile zile, kitu ambacho nime observe.
Yes.
Na hapa kuna wanafunzi humu ndani ambao wamo ndani ya hii live wana videos nyingi sana, nyingi sana, lakini wanaogopa kuspend pesa. Labda waambie, labda maybe una ushauri gani kwa watu ambao wanaogopa kulipia matangazo Facebook?
Ushauri ambao naweza nikawapa, wasiogope, kwa kuwa hiyo video unayosema yenye viewers 129,000 ndio video ambayo ni wakati nilipopanda cheo, hiyo ndio ilinipandisha cheo. Yaani nilikuwa naiboost, mimi natumia of course nimetumia kama dola 82 kwa hizo nani zote. Lakini ukiangalia dola 82 hata 200,000, si 200,000 na ngapi si calculate. Sasa mimi nimeingiza a lot of money, a lot of money.
Ni hela ndogo sana.
Kwa hiyo the more you use money, the more you make money. That's what I believe. Kwa hiyo nawashauri wasiogope, waboost.
Na
Yes.
yeah, and labda niseme kitu kimoja yani, na it's all about kuna watu aina mbili. Kuna watu wana scarcity mindset, mtu anaona da, nikitoa hela napoteza hela, na kuna mwingine ana abundance mindset, mtu anasema inabidi nispend hela nyingi kwenye matangazo niingize hela nyingi. So you need to be the second person, okay? In fact, one of nilikuwa namsikia mwandishi huyu hapa alioandika hichi kitabu, Brendon Burchard, ana msemo wake anasema kama huspend dola 1,000 kwa siku kwenye matangazo, basi wewe bado hujawa mjasiriamali. Sasa imagine mtu anakwambia uwe una spend dola 1,000 kwa siku kwenye matangazo, huyo mtu manake anaingiza dola ngapi? So kama wewe umespend dola 80 katika matangazo yako, unaingiza milioni 6 kwa mwezi.
Nyingi.
What is dola 80? It's nothing. You're getting my point? Kwa hivyo jamani, this is a take home message. Msiogope kuspend pesa kwanza katika elimu, na msiogope kuspend pesa katika matangazo. This is, I'm telling you, hivi vitu viwili vitabadilisha maisha yako sana kwa kiasi kikubwa.
I hope umeenjoy hiyo interview nilomfanyia Tatu Omari, and I hope umejifunza. Kuna mambo mengi sana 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 ya kujifunza, na kama ulivyosikiliza katika interview, moja ya jambo kubwa lilomfanya apate mafanikio makubwa ni hatua ya tatu ambayo ni branding. Branding imemsaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata mafanikio anayoyapata. Of course na vile vile na amejenga jukwaa vile vile nayo imemsaidia kwa kiasi kikubwa. Na hayo yote tunafundisha katika program yetu ya Online Profits University, na hii ndio fursa yako ya wewe kujipatia hii program. Kwa hivyo hii program ipo kwa mfumo wa video, na kuna video zaidi ya 35 ambayo inakuonyesha hatua kwa hatua namna ya kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet. Hatua ya kwanza tushakupatia bure, kwa hivyo ilobaki ni kuanza kuendelea hatua ya pili, ya tatu hadi hatua ya sita. Na vile vile tutakuzawadia course ya Facebook Insta bure kabisa, ambayo hiyo ni course ambayo itakusaidia kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja, pamoja na course ya Smaku ya mtandao. Kwa hivyo bila kupoteza muda, bofya link iliyokopo chini hapo uweze kupata hiyo program mara moja kabla ya ofa kuisha. Talk to you soon. Peace.